Ni kweli huenda ukawa umepoteza furaha ya moyo na huenda ni kweli ukawa umepoteza amani ya moyo, lakini ni vitu gani vinavyopelekea mtu kupoteza amani ya moyo? Vitu kama vitatu ambavyo vinaweza kusababisha mtu kuipoteza amani ya moyo ndani ya maisha yake. Moja ni kuwa kwenye hali ya makwazo kwa muda mrefu, lakini mbili ni hali ya maumivu yaliyokaa ndani ya moyo kwa muda mrefu, na tatu ni hali ya mtu kuwaweka watu ndani ya moyo wake pasipo kutambua nguvu ya msamaha iliyopo. Nguvu ya msamaha inaweza kufanya kurejeshea amani iliyopotea kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Katika kitu ambacho Mungu alikitamani sana kwa wanadamu ni kuwa na moyo wa msamaha. Anasema samehe ili usamehewe, samehe ili upate kuwa na amani. Kuna baraka hutoweza kuziona zikija kwenye maisha yako, ni mpaka siku utakapotambua nguvu ya msamaha kwenye maisha yako. Kuna watu hata leo umewaweka kwenye moyo wako, umewaweka kwenye maisha yako, ni kwa sababu hao watu wanazidi kupata nafasi kwenye maisha yako, sio kwa sababu wamekuwa ni wabaya kwako, ni kwa sababu umeshindwa kuwaachilia na kushindwa kusamehe kwenye maisha yako. Jifunze kusamehe ili uweze kusamehewa. Jifunze kusamehe ili ubaki kuwa na amani. Mungu akubariki sana.